Sikilizeni neno la Mungu ambao linapatikana katika waraka wa Petro sura ile ya 3 na ule mstari, waraka wa Petro wa pili sura ile ya 3 mstari wa 4 na mstari wa 9 na wa 10. Na kusema, iko wapi ile ahadi ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Soma pia na mstari wa 9 na wa 10. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, kama wengine wadhanivyo kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba. Lakini siku ya Bwana inakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Namshukuru Mungu ambaye siku ya leo ametukutanisha pamoja na sherehe yetu ya leo na furaha kubwa tulionayo kwa ajili ya ndugu zetu. Lakini tukumbushane neno moja ambalo Mtume Petro anasema, na leo Mtume Petro anakuambia wewe ya kwamba utasema kwamba watasema, iko wapi ile ahadi ya kuja kwake? Maana tangu kuumbwa mababu zetu tumewakuta wamekaa katika dunia hii. Dunia iko vile vile, haijaunguzwa, haijafumuliwa kama watu wasemavyo. Lakini mstari wa 9 na wa 10 nasema siku ya Bwana i karibu, maana anasema yeye hakawii kuitimiza ahadi yake kama wewe unavyozani, bali huvumilia kwenu ili upate toba. Neno hili limekuja kwako, maana umekuwa ukisikia injili muda mrefu kwa habari ya kutubu dhambi, lakini umekuwa na kiburi ukisema, mbona dunia inakaa hivyo hivyo? Mbona vitu vyote vinakaa hai? Sijasikia wala sijaona. Babu zetu walikuwa wanatuhubiria hivyo na wao walihubiriwa hivyo, lakini dunia iko vile vile, wameondoka na sisi wametuacha. Ndivyo anavyosema. Lakini la Mungu linasema hapana, Yesu hakawii kuitimiza ahadi yake ya kuja kukuhukumu wewe mzinzi, ya kuja kukuhukumu wewe mchawi, ya kuja kukuhukumu wewe mlevi, ya kuja kukuhukumu wewe mwizi. Hajachelewa, lakini anasema anavumilia kwako ili wewe utubu. Anasema huenda leo utatubu, huenda baadaye, lakini wewe kwa moyo wako mgumu unasema iko wapi ile ahadi? Iko wapi? Maana alisema lakini haijatokea. Lakini anasema anavumilia kwako. Hebu jiulize, ingelikuwa asubuhi ya leo ndio ilikuwa ndio mwisho wa ulimwengu, ndio ilikuwa ndio mwisho wako, jifikirie na uzinzi wako huo. Je, sungera jehanamu? Jambazi, sungera jehanamu kweli wewe? Lakini kwa nini hajaja asubuhi, haja mchana? Ni kwa nini? Jiulize. Anasema anavumilia kwenu, anakuvumilia wewe utubu, anakuvumilia wewe jambazi kwamba huenda ubadilike. Lakini anasema mstari wa 10, lakini siku ya Bwana inakuja kama mwivi. Anasema siku hiyo vitu vyote vya asili vitafumuliwa. Maana wewe unasema mimi nimekaa hapa kwenye nyumba ni ya kwangu, naishi na gari nzuri, lakini anasema vitaunguzwa na kuteketezwa. Kwa hiyo kama unasema mimi na gari langu au na nyumba yangu au na chochote kile unachojivunia ambacho kinakufanya usitubu siku ya leo, umejidanganya ndugu yangu. Anasema siku ya Bwana inakuja kama mwivi, hautujua ni siku gani itakapokuja. Lakini anasema siku hiyo vitu vyote vya asili vitateketezwa na kuunguzwa. Ndugu yangu, siku ya leo nina Mungu nikuja kwako. Usisubiri nawe ujiwe kama mwivi ukakutwa ghafla ukiwa kama hivyo ulivyo. Neno hili limekuja kwako kwamba hapana, Mungu au Yesu Kristo siku ya leo neno lake limekuja kwako, utubu sasa ili upate neema ya kuingia katika patakatifu pake. Maana usipotubu kuna jehanamu ya moto ambao huo moto unakusubiri we mzinzi, unakusubiri we mlevi, unakusubiri we jambazi. Siku ya leo Leo hii imekuja kwako, usifanye moyo wako kuwa mgumu, kwa sababu neema hii ikaliko. Yesu atakapokuja, neema hii itakuwa imekoma, utakuwa kwenda kutubu tena, utakuwa kwenda kuomba msamaha, maana atakuwa ameshakuja. Wakati ndio huu ambao Yesu amekupa kwa habari kwa ajili ya kutengeneza wewe maisha yako mbele zake. Asanteni kwa kunisikiliza.